Mwananchi 76%. Ile Linda Ground saa hizi nimesikia wako sijui wapi huko karibu na Soni huko ni sijui Sondu 20 sijui 3. Tukiwa hapa we have the best. Pale mtu amekaa ushukani, ako na pesa mingi, ametembea hii dunia kila mahali 24%. Moja wetu hapa 19%, mwingine 14, mwingine 10, mwingine 9, mwingine 2. Hata ukihesabu hiyo yote pamoja na uunganishe na ile, dunia inaelekea pande gani?
One time.
Inaelekea pande gani?
One time.
Sasa nataka niwaambie hivi, nyinyi kama watu wa Abagusii mlisimama na mzee Raila Amolo Odinga safari nne za uchaguzi, kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Mtoto wake yuko hapa, dada yake yuko hapa. Kalonzo Musyoka alisimama na baba safari tatu, safari tatu. Hata alipotolewa kwa tikiti bado alipigia baba kura na Wakamba wote. Waluhya safari nne walisimama na baba. Waturkana, Wamasai, jameni, we know our friends. Raundi hii sisi tunarudisha mkono to our friends. Tunaelewana? Ile urafiki bandia ya pande ile sisi hatuko kwa hiyo, na hatutakubali hiyo, na Wajaluo wataenda hiyo hiyo, mjue, kwa sababu leo hii the next president of the Republic of Kenya is sitting here. The assurance I can give the world from here is that the opposition, whether in the alternative government or within Linda Mwananchi, will not be divided. We will not be divided. We will compete for the ticket. Once we choose the flag bearer and the running mate, we will rally behind them. Round 1, 16 million votes, knockout. William Ruto ataenda nyumbani.
Asante sana.
Hata hapa Kisii, sisi kama Linda Mwananchi, kwa sababu we have to prepare. You know we are going to negotiate na mzee Matiang'i na mzee Kalonzo hapo. Unajua hiyo? Hata sisi tuko na candidate wetu. Si mnaona alipata 10% in 5 months? Yeah. Hata hapa Kisii najua maneno kuna mingi, viti mingi. Najua mzee Machogu hata huyu alinitembelea Suba mara mingi akiwa waziri, anagombea kiti ya gavana hapa. Hata sisi tunatoa Richard Onyonka kwa kiti ya gavana kwa Linda Mwananchi. Wapambane hapo, yule atakuwa mshindi, sisi tutaunga mkono. Hivyo ndio tunaenda kufanya democracy at work. After fair, free, fair nominations, we support you. Hivyo ndio tutafanya. So mkitoka hapa, have full belief Kenya is going to change. We will implement the 14-point agenda of Gen Zs. We will implement our constitution. Don't ask us what agenda we have for Kenya. We have the 14-point agenda ya Gen Z and we have the constitution to implement. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Sasa ni muite.